Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana ni kwamba kuna hii issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni, ni kwamba kuna ngoma mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Komando, track ambayo Diamond Platnumz ameshirikiana na G Nako Warawara. Yani G Nako ngoma ni ya kwake, amemshirikisha Diamond Platnumz. So ngoma hii inakwenda kwa jina la Komando. Ngoma tayari imeshatoka huko YouTube kwenye mfumo wa audio, lakini hii siku hii ya leo ndo imetoka na mfumo wa video. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize amecatch feelings kutokana na situation ambavyo ilivyo. Ni kwamba kama unavyoelewa kwamba sasa hivi hapa ilikuwa ni moment ambayo Harmonize alikuwa bado anatamba, Harmonize ana celebrate kuhusiana na yeye kukamata tunzo tatu kutoka Africa Entertainment Awards kule Marekani. Ni kwamba Harmonize alikuwa amepata fursa hiyo ya kushinda tunzo tatu, kitu ambacho kilikuwa ni kitu ambacho ni kama vile ameandika historia hivi, kuja na tunzo za kimataifa, yani kuchukua tuzo za kimataifa nyingi kiasi hicho kwa msanii wa kutoka hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kina run huko mitandaoni kwa siku hizi mbili baada ya Harmonize kushinda tunzo hizo. Lakini kitu ambacho kimekuja kuhappen ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia, yani kwamba G Nako ameachia ile ngoma ambayo ameshirikiana na Diamond ambayo ni video sasa, ambapo imekuwa kama vile Harmonize alivyoangalia hii situation the way ilivyokuwa inaonekana kama vile imekuwa ni jambo kubwa sana, yani release ya huu wimbo wa Komando wa G Nako na Diamond Platnumz imekuwa ni kitu kikubwa, yani wamekicapitalize. Nazungumzia kwamba upande wa WCB kule wamecapitalize zaidi issue ya video ya Komando ambayo ni ya G Nako na Diamond Platnumz. Sasa hiki kitu bwana Harmonize yeye ameona kama vile imekuwa ni too much, yani imepigwa promo hii nyimbo kupitiliza kiasi kwamba Harmonize imebidi atoe neno, yani aseme kitu kuhusiana na hii situation ambayo sasa hivi inaendelea huko mitandaoni. Na kwa mujibu ambavyo Harmonize amezungumza, amedai kwamba hii video ya huu wimbo imepigwa promo Tanzania ni kwamba wameshinda tunzo tatu. Yani jinsi ambavyo hii video inavyopigwa promotion ni kuliko hata yeye aliyefanya kitu kikubwa cha kushinda tunzo na kuzileta hapa Tanzania, the way promotion inavyopigwa. So hicho ndo kitu ambacho hapa Harmonize alikuwa anamaanisha. Ni ngumu kidogo kuelewa, lakini it is what it is, na nitakusomea hapa jinsi mwenyewe Harmonize alivyoandika kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea. So bila kupotezea muda, ni kwamba muda mfupi tu uliopita hapa Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao unasomeka kwamba ni vile tu G Nako warawara. Anamzungumzia G Nako. Ameandika hivyo kwamba ni vile tu G Nako ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamuhusu, wimbo umepostiwa kama tunzo tatu, congrats bro, ila hatujamaliza. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani yeye hawezi tu kuipiga vita ile ngoma au ameshindwa kuitoa dosari au kuzungumza chochote kile negative kutokana na kwamba G Nako hana noma na mtu, ni mtu wa watu. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekisema kuhusiana na hii track ambavyo imetoka. Ila alikuwa na jambo nadhani alikuwa anataka kulisema, lakini anashindwa kusema kutokana na kwamba hii ngoma inamuhusu pia G Nako, ni ngoma yake, na akimwangalia G Nako ni mtu wa watu, hanaga noma na mtu. Kwa hiyo Harmonize imebidi a hold back kile ambacho alichokuwa anataka kukisema kuhusiana na hii ngoma, lakini ameishia tu kusema kwamba hii ngoma imepigwa promo kupitiliza, utadhania wameshinda tunzo tatu. Yani hii ngoma imepigwa promo kuliko hata tunzo zake tatu. Sasa hii ni very petty stuff. Yani hii ni very petty thing Harmonize kuzungumza vitu kama hivi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemzuia mtu kupiga promo biashara yake. Umeona? Kama yeye Harmonize itakiwa pia vile vile apige promo kuhusiana na issue ya yeye kuja na tunzo tatu hapa Tanzania, hakuna mtu atamzuia. The same thing applies pia hata wenzie pia wakina Diamond Platnumz na Harmonize na G Nako wakipiga promo ngoma yao ni biashara yao, hakuna mtu ambaye anatakiwa kuwazuia. Lakini hatujaelewa kwa nini Harmonize amezungumza hivi, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea na hicho ndo kitu ambacho kina run huko mitandaoni kwa sasa hivi. Lakini ukiangalia tu ni kwamba sasa hivi upepo ule wa tunzo unaanza kupotezwa na hii video ya G Nako ya Komando, na ndio maana Harmonize ameamua kuzungumza hayo ambayo aliyoyazungumza. Sasa bila kupoteza muda, nataka tucheki baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue, lakini pia vile vile tutaangalia maoni ya wadau wanazungumza nini. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Harmonize ameandika ujumbe huo kuhusiana na promo ya kazi mpya ya G Nako ambayo ameshirikiana na Diamond Komando. Page nyingine hapa watu wamecheka tu. Kuna page nyingine hapa wamesema kwamba bwana Harmonize amempa tano G Nako Na wimbo wake mpya aliyomshirikisha Diamond wa Komando. Kwa mtu mwingine amesema kuna yeah, hizo ndo the way ambavyo watu walivyokuja kupost kuhusiana na hii situation, lakini ngoja tucheki comment za wadau mbalimbali huko mitandaoni wana kipi cha kusema kufuatia maneno ambayo ameyazungumza Harmonize dhidi ya ngoma hiyo ya Komando ambayo ni ya Harmonize ya Diamond na G Nako. Kuna mtu hapa anaitwa Shimi ameandika kwamba bwana huyu mpaka atoke kibusha, lakini okay. Mtu mwingine anasema bwana bifu ya Mondi utaiweza wewe? Simba kampa G Nako wimbo wa mwaka, kelele ni kama zote. Watu wanasema hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond bwana amempatia yani collab ambayo Diamond amempa, ambayo Diamond ameshirikishwa katika hii ngoma na G Nako, hii ndo ngoma ya mwaka, yani ndo ngoma ya kufunga mwaka. Kwa kuna wasiwasi kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikazungumzwa ndani ya wiki mbili hizi zaidi ya hii ngoma ya Komando. Haya, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, nilichojifunza kwa Mondi ni kwamba hajawahi kuwajibu watu kama hawa, yeye ni kazi juu ya kazi tu, kuna muda ukimya nao ni jibu tosha. Okay, kuna bidada hapa anaitwa Esther R00591 ameandika kwamba bwana, mkiambiwa sio kila mtu wa kusaidiwa muwe mnaelewa. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, haya ndio madhara ya kula vitu asubuhi asubuhi kabla ya supu. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli mimi ninachotaka kusema ni kwamba huyu kijana anataka kuajibiwe tu na Diamond, lakini kwa jinsi ninavyoona mission failed. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona huyu Mondi hana muda wake? Jamaa anatumia nguvu nyingi sana kwa kutafuta ugomvi na Diamond. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, ila kila ndage kashatolewa trending asubuhi asubuhi, kesha shikwa na hasira tayari. So huyu anazungumza kwamba haya maneno yote yamekuja baada ya wimbo wa Harmonize kutolewa trending kule YouTube. Lakini kiusema ule ukweli ni kwamba of course hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ngoma ya Komando ya Diamond na G Nako imeisha kamata trending YouTube namba 1, ambapo imemshusha Harmonize. Harmonize yeye ndani ya siku 10 alikuwepo trending namba 1 na video yake sasa hivi tayari na jumla ya views milioni 1. Ngoma ya Harmonize inaitwa Sijalewa, video ilikuwa trending namba 1, sasa hivi iko namba 2, na namba 1 ni wimbo wa G Nako akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Ngoma inakwenda kwa jina la Komando. So na video imeshaachiwa leo, ngoja tusikilizie hii video nayo pia itakwenda kumshusha zaidi Harmonize au la. Kwa hiyo watu wengi sana wameona kama vile kuna watu hapa wameona kama vile Harmonize ame catch feelings baada ya ngoma yake kushushwa trending namba 1 na ngoma ambayo ya G Nako ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau na pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Unazungumzia una kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameizungumza leo baada ya ngoma yake kushushwa ghafla kule YouTube kutoka trending namba 1 mpaka namba 2, na namba 1 sasa hivi imeingia ngoma ya Komando ya Diamond Platnumz na G Nako. Kitu ambacho amekisema Harmonize unahisi kwamba kinatokana na hiyo issue ya kutolewa trending au unahisi ni mambo mengine kabisa? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.